Leo hii tumekuwa na siku nzuri ya kukagua mradi wa maendelezo ya barabara Tanga Pangani, ujenzi wa daraja katika mto wa Pangani, lakini pia na kipande kinachoanzia Pangani kwenda Bagamoyo. Hii ni ushuhuda mwingine kwa dunia inayoonyesha kazi nzuri anayofanya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuwahudumia watu, ya kushughulika na kero za watu. Barabara hii mimi nikiwa mdogo kabisa naikumbuka, shule ya msingi tulikuwa tukija huku sisi watu wa Zafa, inaitwa Zafa, bweni kubwa na bweni ndogo. Wakati wa Mzee Mkapa 1995 inazungumzwa, lakini wakati wa Daktari Samia Suluhu Hassan serikali ya awamu ya sita haizungumzwi, inatekelezwa. Nimejishuhudia kwa macho yangu, nimeyaona kwamba sasa kipande cha kutoka Tanga kuja Pangani kilomita 50 zaidi ya bilioni 60, mradi huo unakwenda kukamilika. Niwaambie Wanatanga na niwaambie Watanzania na niambie dunia, Daktari Samia Suluhu Hassan anaikamilisha barabara hiyo ambayo ilikuwa ikisemwa kwa muda mrefu, sasa inatekelezwa. Lakini pia kipande hiki cha daraja zaidi ya bilioni 83. Tunataka mtu aweze kusafiri kutoka Tanga kuja hapa Pangani na kuvuka kwenda Sadani Bagamoyo kwa kupita juu ya daraja la kisasa kabisa. Kama mara zote ambavyo nimesema, daraja hili ukifika utakuwa unateleza tu laini kama mgongo wa ngisi hivi, unakwenda upande wa pili. Na kipande hiki sasa cha kutoka hapa Pangani kwenda Sadani bilioni 95. Tunazungumzia rais anayetoa mabilioni na mabilioni na mabilioni. Yako maneno wanasema saa nyingine, wanasema kwa nini mnamsifu sana rais? Pesa hizo za serikali angeweza kutoa yoyote. Lakini kuna kitu kinaitwa political will, utashi wa kisiasa. Daktari Samia Suluhu Hassan ametuonyesha utashi wa kisiasa Wanatanga kwamba barabara hizi sasa zinakwenda kukamilika. Na barabara hii ikikamilika inaua pia masaa kadhaa ya kusafiri watakaokuwa wanatoka kutoka Dar es Salaam kuja Tanga. Wataokoa zaidi ya lisali moja na nusu au lisaa na ushee. Lengo letu kama ambavyo mara zote nimekuwa nikisema ni kutaka kuona una uwezo wa kunywa chai Dar es Salaam saa 2 asubuhi na lunch ukaja ukailia Tanga, na dina ukitaka una uwezo wa kurudi Dar es Salaam au ukabaki hapa Tanga ukala kile kisinia chetu cha Kidigo na mambo yote mazuri mazuri ya Tanga. Tanga ni mkoa mzuri, mambo mazuri. Nimekuwa nikisema hii ni Tanga Munawar, itaendelea kunawiri fi yaumiddin mpaka siku ya Kiyama. Tunaijenga Tanga brick by brick, stone by stone, wall by wall. Commitment yetu kama viongozi wa serikali, yuko mheshimiwa hapa mkuu wa wilaya, yuko katibu tawala, kiko chama, wako wahandisi, yuko hapa engineer Zuhura. Commitment yetu ni ndani ya miaka 2 mpaka miaka 3, within 24 to 36 months Tanga will not be the same. Tanga haitakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo kila mtu afunge mkanda wake vizuri. This plane is about to take off. Tunapaa na tunapaa kwa kasi. Kwa mara nyingine tena tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi mzuri ambayo anaifanya. Barabara hii itakuwa ni barabara ya kiuchumi, barabara hii itakuwa ni barabara kwa ajili ya kuhamasisha utalii, lakini pia kwa wenzetu ambao wanakwenda kanda ya kaskazini, Arusha, Kilimanjaro, Manyara, barabara hii pia itakuwa ni mkombozi mkubwa sana. Kwa wananchi wa Tanzania, kama tunalo deni kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kwa kazi mzuri ambayo anaifanya, na twendeni tukampe maua yake wakati utakapofika, Mungu akitujalia 2025.